Mpendwa mtazamaji unayenitazama na kunisikiliza mahali ulipo, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hongera kwa kuiona tena siku nyingine ya leo ambao Mungu wetu ametukirimia. Tunamtukuza Mungu sana, maana tunalala lakini yeye halali. Anasema yeye halali wala hasinzii kwa ajili yetu. Nikupongeze sana wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi toka tarehe 1 mpaka tena siku nyingine ya leo ambao Mungu ametukirimia. Karibu katika mwendelezo wa maombi yetu. Kabla ya mambo yote basi na tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Umetulinda usiku kucha, umetuepusha na mabaya na hatari zote. Umekuwa mwaminifu, ulinzi wetu, msaada wetu, tumaini letu na kimbilio letu. Ni wewe peke yako Mungu wa kutukuzwa, hakuna kama wewe Mfalme. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru kwa sababu unatuwazia mawazo yaliyo mema. Wewe umesema ulali wala usinzii kwa ajili ya maisha yetu. Hakika nimekuona Bwana kwamba haulali, unatupigania na kutuepushia mabaya na hatari zote. Jina lako Mungu wetu litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni wokovu wetu, nuru yetu, msaada wetu, boma letu, maficho yetu. Wokovu wetu ni wewe peke yako Mtakatifu. Ninakushukuru kwa sababu hakuna mwingine zaidi yako. Ninakuinua maana peke yako ndiye Mfalme. Ninakutukuza kwa sababu unatenda makuu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu mwema, katika jina la Yesu tunakuazimisha mno Mungu mwenye nguvu. Sante kwa ajili ya ulinzi wa familia zetu na watu wote wa nyumbani mwetu. Sante kwa kutulinda na taifa letu la Tanzania. Baba, asante kwa sababu unatupigania kama kanisa lako. Endelea kutuwazia mema katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu wa amani, wewe unayetuwazia mema, unayetupenda, unayetupigania. Ndipo Baba mwaminifu, katika jina la Yesu, kwa kuwa umeruhusu pumzi yako iwemo tena ndani mwetu, ukatujalia kuiona siku ya leo, ukatupa neema ya kulala na kuamka. Tunakuja mbele zako Baba kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Baba, tumepungukiwa na utukufu wako. Naomba rehema, naomba msamaha, tusamee Baba, tuhurumie, tutakase, tuoshe kwa damu yako Mfalme, utuhurumie Bwana wa mabwana, utusafishe. Ni kweli tumekosa, tumekutenda wewe dhambi, hatustahili kabisa mbele zako, lakini Mungu kwa damu yako umetuahidia neema na rehema kwa wote wanaotubu. Ndio maana Mungu tunakuja kwako, tunaomba ukatuhurumie, ukatusamehe na kutusafisha katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante kwa rehema zako na msamaha wako Kristo. Ndipo tunajiweka wakfu tena kwa ajili ya siku nyingine ya leo, maana imeandikwa, ni nani basi atakayejiweka wakfu kwa ajili ya Bwana? Baba, tuko tayari kwa ajili yako Kristo, siku nyingine tena ya leo Mungu ya 28 ya mwezi huu wa 6, tunakutukuza. Pokea sifa, mfalme wa amani. Tumejiweka wakfu kwa ajili yako, tunaomba hekima yako na maarifa yako ya kimbingu. Tunaenda kinyume na kila roho za uharibifu zilizoachiliwa, mbegu mbaya zilizopandwa, nabatilisha kwa damu ya mwana kondoo, maana umesema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Tunakusihi Baba katika jina la Yesu ukabatilishe kila shauri na hila za adui shetani. Baba, ila makusudi yako ndio yakapate kusimama, cha kwako tu Bwana ulichokikusudia kwetu ndicho ikapate kutokea katika jina la Yesu. Umetuambia tuvae silaha zote za Mungu tuweze kushindana siku ya uovu. Mungu wa mbinguni, ikiwa kuna uovu uliopangwa juu yetu, watoto wetu, ndoa, kazi, utumishi na kila tulicho nacho kinachotajwa kwa majina yetu, Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo ninabatilisha kila aina ya uovu, napangua kila mikakati na agenda za kuzimu kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakuwekea wakfu tena siku ya leo. Mungu uende pamoja nasi, tunakutakasia asubuhi, mchana na jioni, siku yetu, masaa yote, dakika na sekunde zake. Baba, tunaziweka mikononi mwako, tupe neema yako, tuzingire kwa wigo wako kila upande, ukatushike kwa mkono wa kuume wa haki yako, tupe kushinda. Roho Mtakatifu, tuwezeshe Bwana wa majeshi, tuwezeshe na nguvu zako, tuepushie mabaya, mitego ya yule adui shetani. Mungu mwaminifu, tutie nguvu ili siku ya leo ikawe ni siku ya baraka katika jina la Yesu. Omba nasi Roho Mtakatifu, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, kwa utukufu na heshima ya jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, nikukaribishe sana wewe ambaye unataka kumpa Yesu maisha. Karibu sasa, ni siku nyingine, lazima tujiwe na uhakika na Bwana kwenye maisha ya kwetu.
Rudia na mimi sala hii, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya kila dhambi iliyoitenda kwa kuwaza, kwa kunena, hata kutokutimiza wajibu. Ninaomba rehema, naomba msamaha, nisamee Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako, niweze kufaa tena mbele za uso wako. Namkataa shetani na kazi zake zote na hila zake zote, najitoa niwe wako, nikutumikie tangu sasa na hata milele. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Roho Mtakatifu, maana utanisaidia na kunifundisha njia inipasayo mimi kuiendea, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hao wa kike na wa kiume ambao wamekukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Maana umesema tukiamini tutaokoka, maana mtu anaamini hata anapata wokovu. Huyu tumekiri kwa vinywa vyetu kwamba wewe ndiye Bwana, ulikufa na kufufuka kwa ajili yetu. Mungu, walinde, watunze watoto wako, waipe neema ya kusimama katika njia ya kwako, na Roho wako Mtakatifu asiondoke juu yao, akawaongoze na kuwasaidia kuishi maisha matakatifu ya kukupendeza wewe. Amen. Karibu sasa mpendwa mtazamaji wangu, tuangalie sasa nini Roho Mtakatifu ametuandalia siku ya leo. Nisamehe sauti yangu ni ngumu ngumu kidogo, lakini yote ni mema maadamu tusikilizane na tuelewane. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sasa, fungua na mimi kitabu cha Nabii Isaya. Ni mwendelezo wa maombi yetu, mwendelezo wa maombi yetu ya mfungo wa siku 30, mfungo wa siku 30. Na Mungu amekuwa mwema. Ilikuwa asubuhi, kawa jioni, siku ya kwanza, na leo ni siku ya 28. Tuna siku mbili tu ndio zilizobaki. Usichoke wala kuzimia moyo. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu sana, na amekusudia makubwa kwa wale watakaovumilia mpaka mwisho. Haleluya. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 mstari ni wa 22. Nabii Isaya 42 22. Neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Jambo moja, kuna kuibiwa, kuna kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Kuna kunaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, kuna magereza, wamekuwa mawindo, unawindwa, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vipengele hapa ambavyo Isaya anatuambia hivi vitu usivitazame kwa mtu mwingine, vitazame kwako wewe, kwamba ni kitu gani kimeibiwa kwenye maisha ya kwangu, ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu, nimetekwa kwenye kitu gani, nimenaswa katika shimo gani la umaskini, magonjwa, hasara, kutokufanikiwa, kukataliwa. Umenaswa hapo, ni shimo. Umefichwa katika magereza. Ni gereza gani ambalo umefichwa huko? Anasema wamekuwa mawindo, unawindwa kila itwapo leo, nafsi zetu zinatafutwa kila saa. Anasema wala hapana okoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kwa lazima apatikane wa kuokoa, lazima apatikane wa kusema rudisha. Usiposema utabaki hivyo mpaka Yesu anarudi. Unaweza ukawa umeokoka, ni kweli, mbinguni unakwenda, sijakataa, lakini maisha ya hapa duniani yakoje? Unaishije? Ukoje? Kama hata ishu ya kula ni changamoto, kama ishu ya kuvaa ni changamoto, Wewe umetekwa tayari, hauna hela, yani umebanwa, umekabwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Usiniambie nabana matumizi, sijasema tusibane matumizi, lakini kama unafika mahali hata kula ni changamoto, unafika mahali hata kuvaa kwenyewe unavaa kwa kubahatisha, ujue tayari umevaa nini? Umenaswa. Lazima apatikane wa kusema hapa vinaokolewa, lazima apatikane wa kusema virudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30. Nitasoma ni mistari mingi kidogo, lakini sitasoma yote. Wewe utasoma, ukiweza kusoma sura nzima soma, lakini kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Anasema ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wakaupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamechukuliwa mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Kumbuka kule kwenye Isaya tumeangalia kitu cha kutekwa mateka. Ndipo Daudi na watu wake walipokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Machozi hayasaidii kitu chochote. Machozi, yani kama unalia, sijasema tusilie mbele za Bwana, lia, lakini ukiwa unajua unalilia nini. Kama unalia machozi ya shukurani, lia, lakini usilie kwamba nitaonewa huruma kwa sababu nimelia. Hapana. Anasema hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli, na Abigaili aliyekuwa mke wa Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao na watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapo hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikawafuatie jeshi hili niwapate? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda naye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakaufikiria kijito cha Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo mpaka chini unaona hawa watu walikutwa kwenye mambo magumu, familia zao, wake zao, watoto wao walitekwa, wakachukuliwa mateka, lakini wao wakafadhaika, wakaanza kulia. Machozi hayakusaidia kitu mpaka pale ambapo Daudi aliamua kusema, niletee hiyo naivera nikamuulize Mungu. Na alipomuuliza Mungu, Mungu akamwambia, nenda, hakika utawapata. Sasa sisi tunaishia tu kulia. Kulia haitoshi. Mungu hatakujibu kwa sababu umelia. Mungu anakujibu kwa sababu umepeleka hoja yako yenye nguvu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Walipotekwa waliwekwa wapi? Hawa tunaona kuna ambao walichoka wakawekwa kwenye wakaachwa mtoni huko kwenye vijito wakafichwa huko. Kuna watu wanatekwa wako kwenye mashimo, wako kwenye magereza kama tulivyosoma kwenye hiyo Isaya. Sasa vitu vya kwako wewe vimetekwa vimewekwa wapi? Ulipotekwa, yani ni nini wameiba kwako kitu cha kwanza? Wametumia nini? Maana wezi, kumbuka wezi wanapoenda kuiba wanakuwa na silaha. Wametumia kitu gani kuiba? Umewekwa wapi? Vilivyoibiwa vimewekwa wapi? Sema wako magerezani wamefichwa. Tuangalie kitabu cha Tuangalie kitabu cha Samueli sura ya Samueli wa pili. Samueli wa pili. Samueli wa pili 22:30. Nasema, maana kwa msaada wako nalifuatia jeshi. Tukumbuke Daudi sasa alilia akaishiwa nguvu, lakini akasema hapana, nipe naivera. Naivera ni kitu kama hiki nilicho nacho mimi, hicho walichokuwa wanafunga. Nafikiri hata kwenye movie za Yesu na nini tulikuwa tunaona Yesu akienda kuomba anakuwa na nguo kama hii. Kwa hiyo naivera ni aina ya kitambaa ambacho walikuwa wanafunga aenda kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukasema naivera, umesema lete naivera ni nini? Naivera ni sasa, wengine huwa wanaingia kwenye agano, yani anajifunga kwenye agano kwamba nitakapokuwa nikienda kuomba au mahali popote. Kwa mfano, kuna watu unakutana nao, kila utakapokutana naye ana bendera ya nchi yake, ila amejifunga yeye hapo ni kwa agano lake, yani amejiingia agano na Mungu kwa habari ya taifa lake. Kuna kitu yeye anakuwa amejiungamanisha nacho. Sasa Daudi yeye naye alikuwa na agano lake kwenye hiyo naivera yake. Kila akitaka kwenda mbele za Mungu kumuuliza jambo, lazima avae naivera. Tunaona Yesu wakati akiingia kwenye maombi lazima achukue naivera yake naye anajitanda anaingia kwenye maombi. Kuna wengine wanajifunga hata kwa nywele. Unaona kwa mfano ni mtumishi ana nywele, yani nywele yake iko hapo hapo. Nasema huyu nywele zake hazikuwagi. Kuna namna ambavyo amejifunga kwa aina fulani. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake. Japo hicho sio kitu nilichotaka kuzungumza. Nilitaka tu nizungumzie hicho kwamba sasa akasema achukue naivera kwamba amechukua nini. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 30 anasema, maana kwa msaada wako nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka kuta. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imekamilishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Maana ni nani aliye Bwana ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye ngome yetu, yeye nguvu. Yeye ndiye Mungu, ndiye ngome yangu yenye nguvu, naye huwaongoza wakamilifu katika njia yake. Huifanya miguu yangu kuwa kama kurungu na kunisimamisha mahali pa juu. Amenifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba. Nitumikie. Wageni watanijia wakinyenyekea, kwa kusikia tu habari zangu mara wakatii. Wageni nao watatepetea, wataondoka katika ngome zao wakitetemeka. Kwenye hii mistari mingi tu kidogo nimesoma, nini nataka ukiangalie hapa Samueli anachotuambia kwamba yeye alipoamua, kwa mfano Daudi alipoona kwamba hapana, hapa tumelia, tumefanya nini, hakuna matokeo, aliamua kujifunga shipi, akaamua kusimama katika Bwana. Mtu wa Mungu, kuna watu wengi mnapita mahali pagumu, lakini mnaishia tu kulia. Unaenda mbele za Mungu unaanza kulia, Mungu mimi unaniona, anakuona ndio, lakini anataka useme ni nini unataka, ili adui wakomeshwe, waondolewe mbele yake, na akasimamisha hiyo miguu yako panapo nafasi, miguu yako istelezwe, miguu yako iwe kama ya kurungu. Lazima kuna kazi umefanya. Kuna vitu vyetu vimeibiwa, vimetekwa, viko mahali huko, vimefungwa, hakuna namna vitatoka kwa sababu vimewekwa huko, kwamba hapana, vimeamua tu Mungu amenihurumia, vimerudi. Vitarudi mpaka utakapoamua kupambana. Kuna watu mmefungwa na mmezikwa, yani mko huko mmetekwa, mko kwenye mashimo, mko kwenye makorongo huko, na unajua kabisa kwamba kuna kitu kilitokea kwenye maisha yangu, lakini haujachukua hatua. Amua kuchukua hatua sasa. Siku hizi mbili zilizobaki, sio tu siku mbili, endelea kuomba. Wenda tumemaliza haya maombi, wewe ukaendelea kupata mzigo. Endelea kuomba, uhakikishe mpaka unatoka kwenye mashimo, mpaka adui zako wakukimbie na watu usiowajua waje kukutetemekea, waje kukutumikia. Kuna kazi ya ziada ambayo unakuwa umefanya nini? Umeifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Walioibiwa, waliotekwa wako kwenye maficho. Sasa nakuonyesha kitu ambacho hawa walifanya wenzetu mpaka kusimamishwa kwenye nafasi.
mpaka miguu yao haikuteleza, mikono yao imefundishwa vita, mikono inapinda mpaka upinde wa shaba. Ni nini? Kwa sababu kuna mtu aliamua kusimama hapo. Lakini kumbuka kwenye ile Isaya anasema hakuna aokoaye wala asemaye rudisha. Angalia mwenzetu Daudi, kutekwa kwa wake zao na watoto wao, wakalia wakachoka, wakaishiwa nguvu, hata kulia hawezi kulia. Haikuwarudisha wale watu, haikuwarudishia watoto wala wake zao. Ni mpaka ambapo Daudi alisema niletee naivera, akaingia kwenye maombi kumuuliza Mungu, nilifuatie jeshi? Na Mungu akamwambia lifuatie, hakika utawapokonya, utawarudisha wote. Hivyo vilivyoko kwa adui, Mungu anasema una uwezo wa kuvirudisha. Hivyo vilivyoibiwa, nyota iliyoibiwa, kibali kilichoibiwa, biashara iliyoibiwa, una uwezo wa kuvirudisha, lakini havitarudi kwa kusikitika tu, havitarudi kwa sababu tu umejua kwamba kuna mtu anacheza na maisha yangu. Ni mpaka pale utakapoamua, ndugu yangu, kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 28 anasema, msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Kumbe kuna watu wako makaburini. Kumbuka watu, Isaya 42:22, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Sasa kuna watu wako makaburini, kuna watu wamezikwa. Unasema mimi nimezikwaje, mbona natembea? Hauzikwi wewe kama mwili unaouona nje kama huyu Lydia. Unazikwa mtu wako wa ndani. Kinaweza ikachukuliwa kitu chochote kwenye maisha ya kwako, iwe ni nguo au ni nini, au hata sio kitu cha kwako, ukanunuliwa mdoli ukapewa jina lako, au mnyama yeyote akapewa jina lako, na ukachimbiwa kaburi na ukazikwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo anasema tusistaajabie maneno haya, saa imekuja inafika ambapo watu walioko makaburini wataisikia sauti. Kama watu walioko makaburini wanaweza kuisikia sauti, ina maana kitu chochote cha kwangu kilichozikwa, kilichoibiwa, kilichotekwa, kilichofichwa kinaweza kuisikia sauti yangu na kikatoka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Isaya 49, Isaya 49 mstari wa 24 anasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka, kwa maana nitateta naye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Ni nini hapa nataka kusema? Hata kama mliibiwa na kufungwa kihalali, yani ni dhambi tulizotenda zimetupelekea hapo, ni maovu ya baba zetu yalitusababisha tukawa hivyo, lakini anatuambia tutaokoka. Aliyetushikilia kiuhalali anaweza kupokonywa. Analipwa nini? Damu ya Yesu. Sisi tunaingia kwenye toba, tukishaingia kwenye toba analipwa damu ya Yesu, inapokonywa. Biashara zetu zinapokonywa, majina yetu yanapokonywa, urithi wetu unapokonywa, haki zetu zinapokonywa, ndoa zetu zinapokonywa kwa jina la Yesu. Kazi yako inapokonywa, hata kama ulifungwa kihalali, lazima itoke kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Kumbuka watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Okay, kitabu cha Mithali, somee mistari michache hapo tuende kwenye maombi. Mithali 30, Mithali 6 mstari wa 30. Mithali sura ya 6 mstari wa 30 anasema watu hawaudharau mwivi. Watu hawaudharau mwivi, watu hawaudharau mwivi akiiba, ila kujishibisha iwapo aona njaa. Mstari wa 31. Lakini akipatikana atalipa mara saba, atatoa mali yote ya nyumba yake. Kuna vitu vimeibiwa hapa, anasema watu hawadharau Mwivi au mwizi akiiba ili kujishibisha iwapo aona njaa. Lakini mstari wa 31 anasema, lakini akipatikana atalipa mara saba, atatoa mali yote ya nyumba yake. Wewe kitendo cha kugundua kwamba kuna vitu haviko sawa, kuna aliyeiba, kuna aliyesababisha. Sasa huyu aliyeiba, Yohana 10:10 anasema mwivi aje ili aibe, achinje na kuharibu. Lakini Yesu alikuja ili sisi tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo kama kuna vilivyoibiwa, huyu aliyeiba lazima avirudishe, na atavirudisha, atalipa mara saba. Kama hana hata vitu vyote vya nyumbani mwake vitafanya nini? Vitatolewa, utapewa wewe. Yaani hapo ni sio hiari, ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wana wa Israeli wakati wako Misri, wakati Mungu anataka kuwatoa, aliwaambia nenda waambie wake zenu waende humo kwa Wamisri watake dhahabu. Sio kuomba, yani hiyo ni lazima. Kwa hiyo waliotutumikisha hatuwabembelezi, waliotutesa hatuwaombi, lazima nipe. Ndio maana hata ukikutana na mtu akakukwapua labda ni pochi au ni nini, ukamwona kwamba ni yule, huwezi kwenda ukampigia magoti kwamba jamani naomba, jamani naomba. Yani hapo ni nguvu. Kwa hiyo hata vitu vya kwetu vilivyoibiwa hatuwezi kuvirudisha kwa Baba katika jina la Yesu na kushukuru. Umejikunyata kabisa, unaonyesha unyenyekevu. Hapo ni kwa nguvu. Hata kama ameibiwa kihalali, tunavipokonya. Kupokonya nafikiri tunajua kupokonya sio kuchukua kwa polepole. Kupokonya ni kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama viliibiwa, akikamatwa, tumeshamkamata sisi. Kitendo cha kugundua kwamba kuna mambo hayako sawa, tayari tushamkamata mwizi, lazima arudishe aliyeiba. Shetani na mawakala wake watarudisha walioiba vibali vyetu kazini, waliochukua nyota zetu, yani wamechukua vibali vyetu wanatumia wao. Sisi maisha yetu yanarudi nyuma, ya kwao yanaenda mbele. Lazima warudishe, mnyang'anye kwa nguvu, na kama hataki, hata mali za nyumbani mwake zote zitakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama uamini tutwende, nitakuonyesha mstari hapa. Yaani hatuwezi kutumikishwa, yani hatuwezi kutumikishwa. Yaani hawezi kuachilia hayo mateso, waibe vitu vyetu tuishi maisha ya mateso wakati ni haki zetu. Vinarudishwa, haki zetu zinarudi, afya zinarudi, ndoa zinarudi, kazi zinarudi, fahamu za watoto wetu zinarudi kwa jina la Yesu. Kitabu cha Ayubu, Ayubu 20:15, mstari wa 15 anasema, amemeza mali naye atatapika tena. Amemeza atatapika. Mungu atayatoa tumboni mwake. Mungu atayatoa tumboni mwake. Aliyemeza atatapika. Kuna naye tapikaga kistaarabu, kwamba huyu anatapika kistaarabu, huyu tapika, kuna msukumo fulani, yaani hata ujizuie vipi, kuna msukumo unatokea. Kwa hiyo kama anaweza kutapika alichokimeza, mali zetu zilizomezwa zinatapikwa. Wawe ni majoka. Kumbuka jana nilikwambia kuna joka mwenye mapembe nilimuona akikatiza, anapambana na maisha yetu, anapambana na uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Anapambana na hatua zetu. Kama joka kuna vitu amemeza, shetani wewe chochote ulichomeza, yaani waganga wa kienyeji, maajenti wote wa kuzimu, vitu vya kwetu walivyovimeza watavitapika kwa jina la Yesu, na Mungu atavitoa kwenye matumbo yao. Haki zetu zinatolewa kwenye matumbo yao. Nimekwambia akikataa anaweza kufanya nini? Kunyang'anywa. Yaani ataka sitaki hata vitu vyote, mali za nyumbani mwake zote zitafanya nini? Zitachukuliwa ziwe za kwetu. Kitabu cha Mwanzo 31, Mwanzo 31 mstari wa 9 anasema hivi, hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Nafikiri hii habari tunaijua kwa habari ya Yakobo alivyoenda huko kwa Labani. Ametumikishwa miaka 7 apewe mke. Amekuja kupewa mke, amepewa mke ambaye si, akarudia tena. Ina maana akakaa kama mtumwa anatumika. Lakini hakuna, yani hilo nafikiri sasa, yani upate picha. Huwezi kutumikishwa ukakaa katika hali ya utumwa. Shetani aibe vitu vyako akunyanyase miaka yote. Usije ukiingia kwenye maombi usije ukafikiri kwamba ni kwamba yule atasamehewa wewe unaanza upya.
Vitu ambavyo amevikamata huku, ambavyo amekucheleweshea miaka yote, lazima virudi kwako. Lazima upate haki yako. Haki yako, Mungu wetu ni Mungu wa haki. Kama ni Mungu wa haki, iliyokuwa haki yangu lakini ikapindishwa, itanirudia kwa jina la Yesu. Ndio maana Yakobo anawaambia wake zake kwamba Mungu amemnyang'anya baba yenu mali zake na kunipa mimi. Kwa nini? Ilikuwa ni haki yake, ametumikishwa miaka yote hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila haki yako lazima irudishwe kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye anajua alitembelea nyota yako miaka nenda rudi, ajue, yani akae mkao wa kukaa maskini. Haleluya. Hatuwezi kutumikishwa vitu vyetu vikakamatwa tukasema tu kwamba Mungu atawaacha. Amesema hivi, amemeza mali atatapika, na Mungu atavitoa kwenye matumbo yao. Vitu ambavyo vimechukuliwa mateka, mahali ambapo tumekaa tumefungwa kwa muda mrefu, tumekaa huko, lazima waliohusika kusababisha tukawa hivyo. Hata kama tulifungwa kihalali, miaka yetu iliyoliwa na nzige, tunutu, parare na madumadu itarudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachoenda kushughulika nacho, tunaenda kurudisha. Amesema tusistaajabie mambo hayo, waliokaa makaburini watatoka. Kuna watu wamezikwa, lazima huko kwenye makaburi, kwenye hayo mashimo chocho. Kama tumesema huu ni mwanzo wa miezi kwetu na miaka yetu ni mwanzo huu. Hatuwezi kuwa kawaida, tutajuaje kama ndio mwanzo? Yaani itajulikaneje? Si lazima vitu vikubwa vitokee, si lazima mambo makubwa yaonekane. Kwa hiyo kama anaweza walioko makaburini wataisikia sauti, hata vitu vya kwetu vilivyozikwa vitasikia sauti na vitatoka. Kama ni wateja wetu walizuiliwa, watazisikia sauti zetu, watatoka. Kama ni majina yetu yako kwenye makaburi huko, yatasikia kwamba yanaitwa na yatatoka kwa jina la Yesu. Kama anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wako magerezani, wamekuwa mawindo, hakuna okoaye wala asemaye rudisha, tutarudi kwa jina la Yesu. Vinarudi. Yaani vinarudi, wateja wako wanarudi, afya yako inarudi, thamani yako inarudi, chochote ambacho kimeibiwa. Muwe mlifungwa mkatamkiwa na maneno mkazikwa, maneno yao yanabatilika, makaburi yanafumuka. Tunakumbuka Yesu amekata roho pale msalabani, anasema makaburi yalifunuka na wafu wakatoka. Kwa hiyo vitu vyote, makaburi yatafunuka, vitu vyetu vitatoka. Kila gereza milango itavunjika na tunatoka humo kwa jina la Yesu. Baraka zetu ambazo zimekamatwa, zimefungwa, zimeibiwa kwenye mikono yetu, vyote vinaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo ni kuombe mtu wa Mungu sasa, tunapokwenda kwenye kuomba, hakikisha unaomba. Mtu wa Mungu, omba. Nafikiri tumesoma kwenye kile kitabu cha Samueli sura ya pili, Samueli wa pili 22. Machozi ya kina Daudi hayakusaidia chochote, walilia mpaka wakaishiwa nguvu, baada haikubadilisha kitu chochote mpaka walipoamua kuomba. Mazingira unayoyapitia hayatabadilika chochote ikiwa ukikaa hapa unasema kwa kweli Mungu anajua. Mungu anajua. Kwa mfano unasikia Mungu atafanya. Hafanyi kama hujasema. Kwambie ukweli, hafanyi. Lazima uchukue hatua. Lazima wewe uanzishe ili yeye aendelee hapo. Bwana Yesu asifiwe. Vilivyomezwa vikatapikwe, havitatapikwa kama wewe haujasema. Twende kuomba sasa. Twende kuomba, mtu wa Mungu. Amesema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 8, amesema uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Kwa hiyo tunakwenda kumwambia Mungu ukatupe urithi. Turudishie haki zetu. Wewe Mungu umesema tukuombe utatupa. Kwa hiyo kile ambacho tunakwenda kukiomba tuna uhakika kwamba Mungu atatupa. Vilivyoibiwa vinarudishwa, vilivyotekwa vinarudi, vilivyokamatwa vinarudi, makaburi yatafunuka, majoka yaliyomeza vya kwetu yatavitapika kwa jina la Yesu, na Mungu akatoe. Malaika wa Bwana wakaseme wakavitoe vitu vyetu kwenye hayo matumbo ya majoka kwa jina la Yesu. Nasema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umelituma kwangu. Umeachilia maarifa ya kunisaidia namna ya kuomba siku ya leo, siku ya 28 ya maombi yangu. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako Baba ni za milele. Asante Roho Mtakatifu ambao umeniachilia neno hili ili kunisaidia. Na kuja mbele zako, ninaomba neema ya kunisaidia kuomba sawasawa na mapenzi yako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu nisaidie kuomba, karibu niwezeshe niweze kuomba sawasawa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Aya, mtu wa Mungu, anza kuomba msaada wa Roho Mtakatifu kutusaidia kuomba, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo. Angalia vipengele vyote hivyo tulivyovisoma. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kupenya, kupita, kwenda. Anajua kwenye kijiji cha kwenu, anajua, atakupointi, atakuelekeza kwenye kijiji cha kwenu, nyumbani kwenu, kwa ndugu zako, we, anajua ni wapi mlikotekwa, mlikofungwa, mlikoshikiliwa, mlikonaswa. Roho Mtakatifu, tunaomba msaada, tunaomba Roho wa Bwana, wewe unayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika, wewe unayebeba madhaifu yetu, Roho Mtakatifu tunakuhitaji na nguvu zako. Tunaomba msaada wako wa kutusaidia kuomba, tunaomba msaada wako Roho wa Bwana, tunaomba msaada wako Roho Mtakatifu, tunaomba msaada wako Roho wa Bwana. Roho wa Bwana tusaidie kuomba, Roho Mtakatifu tusaidie kuomba, Roho wa neema tusaidie, maana umesema nyakati za mwisho utaachilia Roho wa neema na kuomba. Baba, tuko tayari, tusaidie. Ramandere bokoria mando ramashandarabakoria kanda ramakoria mando robosaka riko roboshandaramakoria ramandaramakoria rindo robokoria manda ramakaramasaka. Roho Mtakatifu tusaidie, tusaidie kuomba. Roho wa Bwana tuwezeshe kuomba, Mtakatifu tuwezeshe na nguvu zako, tuwezeshe na hekima yako, tuwezeshe Mfalme wa Falme, Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli. Mungu tunakusihi kwa damu ya Yesu, tuwezeshe kuomba, tuwezeshe kando rimo shanda ramakoria rando ramanda rimando rendere manda ramakoria ramanda ramakori rendere masakara makoria ropo koria mando ropo sakaramanda rianda ramakoria manda rinda ramakoria mando rinda ramakoria manda, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, neno lako limetuambia watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa kwa jina la Yesu. Baba, kitu chochote kilichoibiwa kwenye maisha ya kwetu, kwenye familia za kwetu, kwa watoto wetu, kwenye ndoa zetu, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye afya zetu, Baba, kwa jina la Yesu, kilichoibiwa kwetu, yamkini mimi sijui ni kitu gani kimeibiwa, lakini Roho wa Bwana wewe unajua ni kitu gani kilichoibiwa. Baba, kwa jina la Yesu, umesema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Na umesema tuvae silaha zote za Mungu tuweze kushindana siku ya hovu ya uovu, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Na tunahama sasa, tunaenda kwenye ulimwengu wa roho juu ya kila kilichoibiwa kwenye maisha ya kwetu, juu ya kila kilichotekwa kwenye maisha ya kwetu, afya zilizoibiwa, ndoa zilizoibiwa, uzao ulioibiwa, biashara iliyoibiwa, kazi iliyoibiwa, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, kila kilichoibiwa, kila kilichotekwa kwenye maisha ya kwangu, kwenye maisha ya yule baba, kwenye maisha ya yule mama, kwenye maisha ya huyo kijana, kwenye maisha ya huyo mtoto, Baba, tunaenda sasa kwenye ulimwengu wa roho, mahali walipoiba vitu walivyoviiba, afya iliyoibiwa, amani iliyoibiwa, kazi zilizoibiwa, biashara zilizoibiwa, majina yaliyoibiwa, nyota zilizoibiwa, kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, tuko mbele zako. Yeyote aliyeiba, yeyote aliyehusika, hayo tulivyotekwa, tumewekwa mateka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila kilichoibiwa, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Kora mashandarabakoria rindo robosaka ramandaramakoria repokosiki riko roboshanda mandaramakoria rindo robosaka ropokoriando ondaramasaka repoposiki rikaramakoria ramamamasaka repokoriando rikirandoria ramamasekete ikirandorobosaya. Pambana mtu wa Mungu, kuna vitu vimeibiwa, hatua zilizoibiwa, mikono iliyoibiwa, miguu iliyoibiwa,
Macho yaliyoibiwa, una macho lakini huoni, una masikio hausikii, una mikono haushiki, una miguu hautembei. Kwa damu ya Yesu, chochote kilichoibwa kwenye ulimwengu wa roho, Baba narudisha, narudisha vilivyoibiwa, narudisha vilivyotekwa, napeleka damu ya Yesu. Kora mashana manara makoria, vyote vilivyoibiwa, vyote vilivyotekwa, vyote vilivyofungwa, vyote vilivyonaswa kwenye ulimwengu wa roho. Wameiba nyota, wameiba kibali, wamebadilisha maisha, wamechukua majina yetu, wamechukua nguo zetu, wamechukua viatu, chochote walichokiiba, chochote walichokamata, chochote walichofunga kwa damu ya Yesu, chochote walichokamata, chochote walichoiba, chochote walichofunga kwa damu ya Yesu. Kora mashanda mandoromokoria rima masakata kora mashanda, naingia kwenye ulimwengu wa roho, narudisha kibali, narudisha hiyo biashara, narudisha hiyo ndoa, narudisha huo uzao, narudisha hiyo huduma, narudisha leo kwa jina la Yesu, narudisha hizo baraka, narudisha hizo baraka, narudisha haki yangu, haki ya yule mama iliyopindishwa na kupotea kwa jina la Yesu Kristo. Narudisha huo uchumi, narudisha hiyo kazi, narudisha hizo fahamu za watoto wetu kwa damu ya Yesu. Narudisha hiyo ndoa, narudisha hizo nguo zilizoibiwa, narudisha hivyo viatu vilivyoibiwa, narudisha hizo nguo za ndani watu walizoibiwa kwa damu ya Yesu. Wameibiwa nguo za ndani, wamefungwa uzao kwa damu ya Yesu. Wameibiwa viatu, wamefungwa utayari kwa damu ya Yesu. Wamefungwa miguu, wameibiwa utayari, wameibiwa umiliki, wameibiwa kwa jina la Yesu, wameibiwa kwa damu ya Yesu. Tunarudisha sasa, tunarudisha sasa, tunarudisha sasa kwa damu ya Yesu. Wamefungwa mikono, wameibiwa mikono, mikono inarudishwa kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, atabariki kazi ya mikono yetu. Kila baraka zetu zilizoibiwa, kila baraka zetu zilizoibiwa, narudisha mikono ya baba yule, narudisha mikono ya mama yule, narudisha hiyo mikono, narudisha hiyo mikono, narudisha hiyo mikono, narudisha kwa jina la Yesu, narudisha hiyo mikono, narudisha hiyo mikono, narudisha hiyo miguu, narudisha hayo masikio, narudisha hayo macho, narudisha hicho kinywa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu vinywa vimeibiwa, vinywa vimeibiwa, vinywa vimeibiwa. Waligundua unaongea vizuri, waligundua una maneno mazuri, unajua kuongea vizuri, wakaiba kinywa chako, wakaiba maneno yako, wanatumia wao kwenye biashara zao, wamebadilisha. Baba, kwa jina la Yesu, chochote kilichoibwa kinarudi kwa jina la Yesu, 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 kinarudi kwa damu ya Yesu. Narudisha sasa, narudisha sasa, narudisha sasa, narudisha kwa jina la Yesu, narudisha kwa jina la Yesu, narudisha kwa jina la Yesu. Chochote kilichoibiwa, mtu wa Mungu, unajua ni kitu gani ukioni kwenye maisha ya kwako. Uchumi wako umeibiwa, utajiri wako umeibiwa, kibali chako kimeibiwa, kimeibiwa kazini, hiyo haki yako kazini imeibiwa, nafasi yako ya kazi imeibiwa, huduma yako imeibiwa, biashara zako zimeibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo vipawa vimeibiwa kwa damu ya Yesu. Chochote kilichoibiwa Baba kinarudishwa, Baba kinarudishwa. Naenda kwenye ulimwengu wa roho, naingia sasa, narudisha vitu vyetu, narudisha haki zetu, narudisha ndoa zetu, narudisha hao wanaume, narudisha hao wanawake walioibiwa na kutekwa kwenye majumba ya makahaba, maana imeandikwa kahaba ni sawa na shimo refu. Baba, kwa jina la Yesu, maana imeandikwa azinie na mwanamke ana akili kabisa. Baba, akili zilizoibiwa narudisha hizo akili, akili za yule baba, akili za yule kijana, akili za yule mama, kwa damu ya Yesu. Akili zinarudi, akili zinarudi, akili zinarudi, akili zinarudi kwa jina la Yesu. Akili zinarudi, akili zinarudi, akili zinarudi kwa jina la Yesu. Tunawatoa sasa kwenye hayo mashimo ambako wamenaswa kwa damu ya Yesu. Ramashekete ropo koriamando koramashanda repo sakata, huko walikotekwa tunarudisha vitu vyetu, huko vilikotekwa, nyota zilizotekwa, majina yaliyotekwa, hatua zetu zilizotekwa, Baba tunarudisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila shimo lililotunasa, mashimo ya magonjwa, mashimo ya kukataliwa, mashimo ya umaskini, tunaenda kwenye ulimwengu wa roho, Tunarudisha sasa, tunatoka kwenye hayo mashimo, tunatoa watoto wetu, tunatoa waume zetu, tunatoa nao wake, tunatoa hiyo biashara, tunatoa hiyo huduma, tunatoka sasa kwenye hayo mashimo kwa damu ya Yesu. Kila aina ya shimo ambalo limetumeza kwa jina la Yesu, hayo mashimo marefu wamezika hatua zetu, wamezika biashara, wamezika watoto wetu, wameweka ndoa zetu, wameweka nguo za ndani, wametufukia huko kwenye hayo mashimo kwa damu ya Yesu. Viatu vilivyoibiwa wakavizika kwenye mashimo, wakaviweka kwenye mashimo kwa jina la Yesu Kristo. Kila shimo la magonjwa, shimo la uharibifu, huko tuliko naswa, huko tuliko kamatwa, huko tulikopelekwa, kwa damu ya Yesu Kristo, maana imeandikwa, tustaajabie mambo hayo. Nyakati zimefika ambako wafu walioko makaburini wataisikia sauti. Baba, kwa jina la Yesu, oria mashenderebo, kila kaburi sasa lililotumika kwenye ulimwengu wa roho kuzika vya kwetu, kuzika vya kwetu, Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, hilo shimo sasa, hilo kaburi sasa linafukuliwa sasa, maana kifo cha Yesu pale msalabani, makaburi yalifunuka, wafu wakatoka, ndivyo vinatoka, uchumi unatoka, ndoa zinatoka, watoto wanatoka, waume wanatoka, biashara zinatoka, kibali kinatoka, biashara zinatoka, huduma zinatoka, kazi zinatoka, miguu yetu inatoka, mikono inatoka kwenye kila kaburi, kwenye kila shimo unatolewa kwa jina la Yesu. Na vile vinavyotuwakilisha kwenye hayo mashimo, walipozika wanyama, walipozika jina la Yesu, walipozika nguo zetu, walipozika nyayo zetu, walipozika mikono yetu, walipotuzika kwa jina la Yesu, chochote kilichotumika kutuwakilisha sasa kwenye hayo makaburi, walichokizika, hiyo midori waliotumia kuzika maisha yetu, kwa damu ya Yesu napeleka damu ya Yesu kwenye hilo kaburi, natoka sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa yale makaburi, kwenye hayo mashimo, Baba, tunatoka. Toa vitu vya kwako. Kuna watu mko mjini lakini mmezikwa vijijini, majina yenu yako vijijini. Kuna makaburi ambayo mmezikwa vijijini. Ori andaramasaka andarimasekete, umesaulika kama Daudi anavyosema kwamba nimesaulika, nimekuwa kama mtu aliyekufa zamani. Kwa damu ya Yesu wamechukua picha, wamechukua nyayo, wamechukua nguo, wamechukua kitu chochote kikapewa jina lako, kikazikwa sasa kwenye kaburi la mtu aliyekufa zamani. Kama alivyosaulika, eti nasi tusaulike, biashara zisaulike, huduma zisaulike, kazi zisaulike. Tunakwenda leo kwenye ulimwengu wa roho juu ya hayo makaburi, tunasema na makaburi yanasikia sasa. Sikia neno la Bwana mahali tulikozaliwa, kwenye nyumba za baba zetu, nyumba za mama zetu, kwenye ardhi ya nyumbani, kwenye vijiji tulikotokea, tunasema na hizo ardhi, tunasema na hizo ardhi, tunasema na hayo makaburi yakafunuke leo, yakatoe vya kwetu, yatoe hizo ndoa, yatoe hiyo biashara, yatoe hicho kibali, yatoe hiyo fedha, yatoe hizo haki zetu. Vinafunuka, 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 vinafunuka kwa damu ya Yesu. Na kila ibada zilizofanyika wakati tunazikwa, wakati tukidumbukizwa kwenye yale mashimo, kwa damu ya Yesu, Mungu uliye hai, maneno yao yanabatilika. Hakuna msiba unaozikwa kimya kimya, kuna maneno ambayo yanazungumzwa. Napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, makaburi hayo yaliko, mashimo hayo yaliko, napita sasa kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Kila kilichozikwa kinatolewa nje, kila kilichozikwa kinafukuliwa, kinafukuliwa, kinatolewa, kinasikia sauti, kinasikia sauti, kinasikia sauti. Mtu wa Mungu, sema, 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 ni kipi kimezikwa? Kiambie unasikia, kiambie unasikia, kitaje kwa jina, ambia wewe kazi, unanisikia huko ulikozikwa, unatoka sasa, unatoka sasa. Kaburi inafunuka, kaburi inafunuka na wewe unatoka, kaburi inafunuka na wewe unatoka, biashara inatoka, ndoa inatoka, waume wanatoka, wake wanatoka, watoto wanatoka kwenye hayo makaburi, vinatoka sasa.
Kwa jina la Yesu, hiyo mauti iliyoachiliwa kwenye hiyo ardhi, kwenye familia, kwenye majina yetu, kwa damu ya Yesu tunafungua vile vilivyofungwa, tunavifungua vile vilivyozikwa na hizo sanda, tunapita sasa na moto ulao, maana imeandikwa, yeye ni moto uteketezao milele. Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, imeandikwa kwamba kila kitu ni kitumishi chako. Bwana Yesu, ikiwa vilivyozikwa vilivyo vya kwangu ni vitumishi vyako, neno lako linasema ufanye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Chochote cha kwangu kilichozikwa kikawe moto, kikawe moto, kikawe moto, kikawe moto, kikawe moto, kikawe moto, kikawe moto kwa jina la Yesu, kikawe moto kwa damu ya Yesu, kikawe moto. Rapokoria ramasaka koramashanda mandaramakoria rapakoria. Nakata hizo kamba, nateketeza hizo sanda, nateketeza hizo kamba, nateketeza hizo sanda, nateketeza hizo kamba. Nafungua mikono, nafungua miguu, nafungua fahamu, nafungua kichwa, nafungua viungo vyote kwa damu ya Yesu. Nafungua kwa jina la Yesu, kama ambavyo Yesu aliwaambia fungueni Lazaro, mwache aende zake. Nafungua mikono, nafungua miguu, nafungua fahamu juu ya kila cha kwetu ambacho kimezikwa, ambacho kimezikwa, kila aina ya shimo, napeleka damu ya Yesu kwenye hilo shimo, napeleka damu ya Yesu kwenye hilo shimo, napeleka damu ya Yesu kwenye hilo shimo, ikakomboe, ikakomboe kwa jina la Yesu, ikarudishe vilivyo vya kwetu kwa jina la Yesu, maana umesema vilivyo vya kwetu tutamnyang'anya wenye nguvu, vitarudishwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, kando robosaka riko sakata yandala makoria, mahali vilikofichwa, majina yalikofichwa, biashara zilizofichwa, kwa jina la Yesu. Kila aina ya gereza tunakwenda sasa kwenye ulimwengu wa roho, kila aina ya gereza ambako tumepelekwa, tumefungwa huko, imefungwa biashara, imefungwa kazi, imefungwa ndoa, wamefungwa watoto na fahamu zao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila gereza linavunjwa, milango yake inabomolewa, inavunjwa kwa jina la Yesu. Hizo kuta zinaangushwa kwa damu ya Yesu. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu, hata kuangusha ngome. Tunaangusha kila kuta, kila ngome zilizoinuka, zinazojiinua juu ya elimu yako, Mungu wa mbingu na nchi. Kando robokoria ramashana mandaramakoria rikorobosaka, malango ya gereza yanavunjwa. Hakuna gereza asilo na walinzi, au walinzi wote waliowekwa kulinda hatua zangu, kulinda kazi yangu, kulinda biashara yangu, kulinda ndoa yangu, kulinda huduma yangu na watoto wangu na elimu zao, kwa jina la Yesu. Omba mtu wa Mungu, pita na upanga, pita na upanga, pita na upanga. Wewe ni rungu la Bwana na silaha yake ya vita, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kwa sisi atavunjavunja mataifa, kwa sisi atavunjavunja falme. Tunavunja, tunapiga, tunabomoa, nao walinzi wanapigwa, wanaachia maisha yetu, huduma zetu, kazi zetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, walinzi wote wanapigwa, wanaondolewa, wanapigwa, wanaondolewa kwenye hayo magereza, wanapigwa, wanaondolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kinachowinda hatua zetu kwa damu ya Yesu, wanaowinda hatua zetu, miguu yetu, maana imeandikwa, utafanya, utasimamisha miguu yetu panapo nafasi, kwa jina la Yesu. Ime umetuambia ni mwanzo wa miezi na mwanzo wa miaka kwenye maisha yetu. Kwa mwezi wa 7 tusimamishe Yesu panapo nafasi, mwezi wa 8 tusimamishe panapo nafasi, mwezi wa 9 tusimamishe panapo nafasi, mwezi wa 10 tusimamishe panapo nafasi, mwezi wa 11 tusimamishe panapo nafasi, wa 12 tusimamishe panapo nafasi. Ukafanye miguu yetu kuwa kama ya kurungu, ukatuinue na kutupeleka kwa spidi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa miguu yetu mahali pa utelezi. Kila tunavyovifanya havisimami kwa sababu miguu yetu imeondolewa panapo nafasi. Tunarejesha, tunarejesha miguu yetu mahali pa nafasi, mahali ambapo umetukusudia, mahali pa utelezi tunaondoka, tunaondoka.
Jina la Yesu tunaondoka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanaotuwinda wanaachia hatua zetu, njia zao Baba zikawe giza na utelezi kwa damu ya Yesu, njia zao zikawe giza na utelezi kwa jina la Yesu. Vitu vya kwetu viokolewe, kazi zetu, ndoa zetu, biashara zetu vinaokolewa, vinaokolewa kwa jina la Yesu. Kila kilichotekwa kinawekwa huru, kinaachiliwa kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, hata kama tumetekwa kihalali, Bwana, vitaachiliwa, vinaachiliwa. Kila kilichotekwa kinaachiliwa, kazi zinaachiliwa, huduma zinaachiliwa, majina yanaachiliwa, biashara zinaachiliwa, huduma zetu zinaachiliwa kwa jina la Yesu. Kila haki yetu iliyopindishwa inaachiliwa sasa, inaachiliwa sasa kwa damu ya Yesu. Waliotuteka nao wametufanya kuwa mateka, wanatuachia kwa jina la Yesu. Kila majoka yaliyomeza vitu vya kwetu, tunaachilia kichefuchefu kwenye ardhi, tunaachilia kichefuchefu kwenye moyo wa nchi, mahali popote ardhi imemeza, majoka yamemeza, yanatapika, yanatapika vibali vyetu, majina yetu kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kuzimu wanatumia kufelisha maisha yetu, tunasema nacho kwa damu ya Yesu. Tunasema na hayo majoka, tunasema kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Baba mwaminifu, ninakusihi Yesu, kora mashanda mandara makoria, damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Baba, pita na nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu tunatoka kwenye huo mateka tulikokuwa tumetekwa kwa damu ya Yesu. Mungu wa mbinguni, tunarudisha mali zetu, tunarudisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yakobo anasema kwa sababu Bwana alimnyang'anya baba yenu mali yake yote akanipa mimi, kwa jina la Yesu. Kila atakayekamatwa, yule mwivi atakapokamatwa atarudisha mara saba kwa jina la Yesu, kama ambavyo uliwaambia wana wa Israeli ulipotaka kuwatoa waende kwa Misri watake dhahabu, kwa jina la Yesu. Ndivyo nasi tunapita sasa kwa jina la Yesu. Kila mali zetu, kila haki zetu, vitu vya kwetu walivyo navyo, walivyoshikilia, walikotudhulumu, walikotutesa, walikotutumikisha, kwa jina la Yesu tunavirudisha. Tunataka hizo fedha, tunataka hizo mali, tunataka hivyo vitu vyetu vya thamani vinarudi leo, vinarudishwa. Tunanyang'anya kwenye mikono yao, wanaachia nyota zetu, vibali vyetu, huduma zetu, nafasi yetu kwa jina la Yesu. Yeyote anayetumia jina langu kwenye ulimwengu wa roho, yeyote anayetumia nyota yangu kwenye ulimwengu wa roho, yeyote anayetumia kibali changu kwenye ulimwengu wa roho, ninamnyang'anya na vile alivyo navyo ninarudisha, vinakuwa vyangu kwa jina la Yesu. Ninavirudisha, ninavirudisha, ninavirudisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, ninarudisha, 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 ninarudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vyote vya kwangu vinarudi, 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 vinarudi. Ndoa zinarudi, watoto wanarudi, biashara zinarudi, heshima inarudi, kazi zinarudi, nafasi kazini zinarudi. Yeyote aliyeiba anaondolewa, narudishiwa haki yangu, anaondolewa, narudishiwa haki yangu kwa jina la Yesu. Huduma zinarudi, biashara zinarudi, amani inarudi kwa damu ya Yesu. Tunarudisha, tunarudisha, tunarudisha kwa jina la Yesu. Kila kaburi nasema nalo, linasikia, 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 linasikia. Wewe kaburi unasikia, achia vyote, achia vyote vilivyozikwa, vitoke humo, vitoke humo, vitoke humo, vitoke humo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, hata kwenye ardhi tulizozaliwa, malangoni petu, nyumba za baba zetu na mama zetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunatoa vilivyo vya kwetu, maneno mabaya tuliyotamkiwa, viapo vyao walivyoviapa kwenye hayo malango ya baba zetu, ya kwamba hatutafanikiwa, hatutasogea, Kwa damu ya Yesu ninasema na hiyo ardhi, sikia neno la Bwana, achia haki yetu, achia maisha yetu, achia utajiri wetu, achia heshima, achia kibali, achia urithi wetu, achia haki zetu kwa damu ya Yesu. Chochote kilichomezwa kwenye hiyo ardhi, kilichoibiwa, kinaachiliwa, kinatolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote walichotumia kuzimu kufunga maisha yetu, zile fedha tulizozipokea wakakamata uchumi wetu, wakakamata hatima yetu, napeleka damu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kila zawadi tuliyoipokea ikaharibu hatima zetu, kwa damu ya Yesu ninapita kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha agenda zao kwa jina la Yesu. Moto ulao ukateketeze kila uovu, kila uharibifu kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kuzimu inatumia kutuferisha, kutukwamisha, kutuchelewesha, kwa damu ya Yesu, hiyo nguo iliyoibiwa, iliyopotea katika mazingira ya kutatanisha, leso zilizopotea na kuzimu ikazichukua wakafunga, na huo uchawi wa mafundo na fungua fundo la kwanza mpaka la saba, ninabatilisha maneno yote yaliyonenwa kwa damu ya Yesu. Ninapasua, ninapasua, ninapasua hicho chungu, ninakipasua kwa jina la Yesu. Kazana mtu wa Mungu, kazana, kazana, pasua hicho chungu, pasua hicho chungu, pasua hicho chungu, pasua hicho chungu, pasua hiyo chupa, pasua hicho chungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pasua kabisa, pasua hicho chungu, pasua hicho chungu na vilivyoweka humo na maneno aliyoyanena, pasua hicho chungu, pasua kabisa, pasua chungu ramasakato, pasua kwa jina la Yesu, pasua hicho chungu. Kuna chungu kimewekwa uvunguni mwa kitanda, kimetengenezewa ile ngata kubwa rapo koriamando. Hicho chungu kinatolewa, kinapelekwa jikoni, kina karatasi imeandikwa ni majina ya familia, anakiweka jikoni, anakaanga, anakaanga. Piga hiyo mikono, piga hiyo mikono, piga hiyo mikono, na watu uliowashikilia unawaachia, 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 unaachia hiyo familia, unaachia huo ukoo, unaachia uzao wao, unaachia ndoa zao, unaachia maisha yao, unaachia kwa jina Yesu, unaachia wake zao, unaachia waume zao, unawaachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maneno uliyotamka kwenye hicho chungu, kila unapokaanga na ulikokiweka huko uvunguni, na hiyo ngata iliyowekwa chini yake, chungu kiko juu, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, unapita kwenye hiyo eneo, unapita kwenye hilo eneo. Wabosakata rapakoria randererebosa rapakoria rimamama repopopo roposakata ikamande ramanderebo ropopopo rapapa rapopo rimomomo rapasaka rikokoko nasaga kitikiti kinasagika, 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 hicho chungu kinasagika, viliwako ndani vinateketea, vinateketea. Ora masaka, omba mwana wa Mungu, omba, omba. Sijui ni nani, sijui ni nani. Rapa koria repopopo yesakata randererero, hicho chungu kinapasuliwa, kinasagwa, kinasagwa, yaliyoko ndani yanateketea. Uchawi wao, uorozi wao, uganga wao, wanatolewa, wanatolewa, watu wa Mungu wanatolewa kwenye hiyo familia. Anakuna okoae wala asemaye rudisha. Ninasimama kama kuhani, ninatamka warudishwe, waachiliwe, warudishwe, waachiliwe, warudishwe, waachiliwe. Rapa kayasete renderere sakata, wanarudi, wanarudi, wanatoka kwenye hivyo viungu, chupa zinapasuliwa, chupa zinapasuliwa. Linda masekete rapakoriamando manderere sata, mabaya yaliyopangwa, yaliyokusudiwa juu ya familia zetu, juu ya majina yetu, juu ya kazi zetu, juu ya hatima zetu, kwa damu ya Yesu. Kaya sakata rapopoposa mande na masata, wanaachiliwa, wanaachiliwa, wanatolewa kwa jina la Yesu. Hizo chupa zinapasuka, hizo chupa zinapasuliwa, zinapasuliwa. Malaika wa vita, malaika wa Bwana, pita, nenda kwenye ulimwengu wa roho, pita, fyeka, kata, Chinja, haribu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nguvu vinanyang'anywa, kwa nguvu vinanyang'anywa, kwa nguvu tunanyang'anya, tunapokonya haki zetu, watu wetu, waume, wake, watoto, biashara, ndoa, afya, tunanyang'anya, tunatoa kwenye mikono yao, tunarudisha, tunarudisha kwa jina la Yesu. Kandarabako repakayasota. Mtu wa Mungu, usibembeleze, usibembeleze. Mimi sijui ni nani, sijui ni nani. Hicho chungu kimewekwa uvunguni mwa kitanda, kuna ngata kubwa iko chini, chungu kinawekwa juu, anachukua anaweka jikoni, anakaanga kama anakaanga maharage au karanga. Kadri anavyokaanga ndivyo maisha yako yanazidi kuwa magumu, kadri anavyoweka jikoni ndivyo anavyozidi kupata mateso. Rapoko sata, piga hiyo mikono, piga kwa jina la Yesu. Vitolewe kwenye mikono yao, vitolewe kwenye mikono yao, vitolewe kwenye mikono yao, vitolewe kwenye mikono yao. Tunawapokonya haki zetu, tunapokonya afya zetu, tunapokonya ndoa zetu, tunapokonya biashara zetu, tunabatilisha mashauri yao. Maana imeandikwa, yeye huyabatilisha mashauri ya watu, huwatia waganga wazimu. Ndiyo ikawa hivyo, yanabatilika, yanabatilika, mashauri yao yanabatilika. Bwana umesema tukuombe, nawe utatupa mataifa kuwa urithi. Vitu vyetu vinarudi na tunakamata na vya kwao vinakuwa vya kwetu, tunavirudisha. Mwizi akikamatwa analipa mara saba, akiwa hana hata vitu vyote vya nyumbani mwake. Ndiyo tunarudisha, tunatoa vyote, tunarejesha haki zetu, tunarudisha vitu vya kwetu. Chupa zote walizotufungia humo, wakawa wanatupima, wakatufunga, wakatuwekea na mipaka. Tunapasua hizo chupa, vyungu vinapasuliwa, vyote vinateketea, vitambaa vyeusi vinateketea, hizo karatasi za majina zinachomwa moto kwa damu ya Yesu. Tunatoka na vya kwetu, tunatoka na mali zetu. Kama Farao aliuliza, mnakwenda na kina nani? Musa akasema tunakwenda na watoto wetu, tunakwenda na wazee wetu, tunakwenda na ng'ombe wetu, tunakwenda na mifugo yetu, tunakwenda na mali zetu, tunakwenda na huduma zetu, tunakwenda na baraka zetu, tunakwenda. Yeyote aliyetumika, yeyote ambaye kuzimu imemweka kunitesa, awe mtaabishaji wa maisha ya kwetu, afuatilie hatua zangu. Ninakutangazia sasa kwenye ulimwengu wa roho, ninapigwa kwa jina Yesu, unapigwa kwa jina Yesu. Maana ukishindana nami umeshindana na Bwana, na ukishindana na Bwana unapondwa kabisa, unapondwa, unapondwa, unapondwa kwa jina la Yesu. Ndiyo, wanapigwa na kuharibiwa, wanapigwa na kuharibiwa, wanapigwa na kuharibiwa kabisa. Mungu uliye hai, tunakutukuza sante kwa sababu umekusudia kuturudishia vitu vyetu. Tupe mataifa kuwa urithi wetu Bwana, katika mwanzo wa miezi na miaka yetu. Yesu Baba, fanya kitu cha ajabu, jidhihirishe Yesu Kristo. Tutoe huko walikotuweka mateka, tutoe huko walikotushikilia. Kazi zilizotekwa ziachiliwe, biashara na maduka yaliyotekwa yaachiliwe, ndoa zilizotekwa na kukamatwa ziachiliwe, waliofungwa wasioe wala kuolewa waachiliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Isikike sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, Baba, vikasikike kwenye malango yetu kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Pokea sifa kwa sababu unatenda. Heshima na tukuzo na shukrani ni vya kwako peke yako Mfalme. Ndipo tunaiweka siku yetu mikononi mwako Bwana. Tunaomba uongozi wako Roho Mtakatifu. Tutie nguvu za kuomba ili tutoke mahali tulipo. Tuwezeshe Roho Bwana kushinda. Tuwezeshe Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, usiache kuomba. Bado naona hiyo kitu, bado naona. Usiache, usiache, usiache. Piga mpaka uhakikishe huku ndani mwako unasikia amani na unaona uhuru kabisa. Fungua vifungo vyote, kata kamba, mikono, miguu, fungua, fungua ndoa, fungua biashara, batilisha maneno waliotamka kwenye hicho chungu, batilisha kabisa na madawa na nini, kila kitu, vitu ambavyo vyote vimefanyika kwa damu ya Yesu. Na yeyote ambaye anahusika, Roho ya Bwana akakufunulie, malaika wa vita wapite na kupiga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, tujalie amani katika taifa letu, wape hekima viongozi wetu, wasaidie Baba na majirani zetu, mataifa jirani, na zaidi ya yote Mungu watetee wa Kenya, wape amani, wasaidie, achilia utulivu. Mungu, wewe ni Mungu wa haki, simama na watu wako. Ulitununua wote kwa damu yako.
Taifa la Kenya ulilinunua na watu wake, wasaidie kuwa na utulivu katika jina la Yesu. Baba, ujalie hekima na amani viongozi wetu uliotupa katika msimu huu. Ana kwa hekima yako wafalme na wanatawala, wape hekima waweze kutawala vema na sisi tuishi kwa amani. Walinde wasafiri wote wanaosafiri mahali mahali, waepushe na ajali na majanga na uharibifu wa kila namna. Waokoe na mkono wa uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, ponya wagonjwa wote walioko mahospitalini na majumbani, maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Wewe ndio unayetuponya na tuokoa na magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ndivyo tunajiweka mikononi mwako Baba, siku yetu ya leo ikaongozwe na wewe, kila tutakapokuwa tukauone wema wako. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo mfalme nimeomba, amen. Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji, na kutakia siku njema, ikusii katika jina la Yesu. Usiache kuomba. Nenda kwenu kwenye ulimwengu wa roho. Kama uko nyumbani kwenu sawa, pitisha, sema na ardhi hiyo ikapasue na kutapika vitu vyote ambavyo vimemezwa hapo. Kama huko mkoani, kama mimi mahali niliko sio mahali nilikozaliwa, hakikisha unakwenda kwenye ulimwengu wa roho mpaka nyumbani kwenu. Pita huko kwenye vyumba, peleka damu ya Yesu. Mahali uovu umefanyikia, Mungu wa mbinguni atatuvusha. Ikiwa ni kwenye nyumba za utumwa, nyumba za kufungwa, wametupeleka huko kwa waganga, wametupeleka ni watesi wetu, wametufungia kwenye nyumba za kwao. Roho Mtakatifu anajua. Wewe mwambie Roho wa Bwana, fanya msako, pita, pasua viungu hivyo, haribu, niondoe, nitoe na kila kitu cha kwangu kwenye hivyo viungu. Ulikuwa nami Lydia Kagisa, na Mungu wa mbinguni akutunze. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya shuhuda ambazo naendelea kupata, na Mungu wa mbinguni awabariki na kuwatendea mema. Namba zetu za sadaka ziko hapo. Wapendwa watu wa Mungu, mimi sijajua kama mnaelewa au kama labda tunapoteza muda, lakini mimi kwangu binafsi sipotezi muda, najua nini nafanya. Hawezi kukupeleka wewe kukaanga namna hiyo mikono mitupu. Hakuna mganga wa mikono mitupu. Hakuna uone majoka yamemeza vitu vyako ukasema aliyesababisha mpaka ikawa hivyo kwamba ilikuwa wa mikono mitupu. Kwa hiyo usipoamua kutoa sadaka ukafikiri unamfaidisha Lydia, ni wewe. Lakini siamini kama mtu anakosa 1000, anakosa 5,000, anakosa 10,000, una malaki, una manini, lakini unayo sadaka. Kwa nini uombe maombi yako bila sadaka? Kwa nini? Mungu wa mbinguni awabariki na watakia siku njema, lakini nakutafakarisha ujue kwamba hakuna enda kukuroga, kukufunga, kukuzika kwenye mashimo na makaburi bure, mikono mitupu. Huenda ni sadaka ya mbuzi, kondoo, ng'ombe, kuku vichinjwa kwa ajili ya kukufunga namna hii. Sasa sio bure. Kuona wewe usiombe bure ukaishia kuomba tu. Usitumie, yani usipigane mkono mmoja, tumia mikono yote miwili. Anasema, anafundisha mkono, anasema mikono yetu vita na vidole vyetu kupigana, hajasema kidole. Kwa hiyo kumbe katika mapigano husisha vitu vingi vya kupigana. Mungu wa mbinguni awabariki na awatakie siku njema. Amen.